Haya, asanteni sana kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya walala hoe. Kuna jambo ambaye nitutatanisha sana hapa Kenya, haswa mambo ya upande ya Migori County, Suna East Constituency, kwa sababu kuna mwanasiasa ambaye tumemwenzi muda mrefu, lakini amefika mahali ambaye amevuka mpaka. Tunataka kuonya Junet Mohamed. Junet amevuka mpaka kwa sababu tangu tumchague 2013, 2017, 2022, Junet amemea pembe. Na hii nataka kuuliza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba iweti kawa Mheshimiwa Junet amekuwa kwa mfuko yake, kwa sababu Junet Mohamed anafanya maovu na tusikii kama kiongozi wa chama, kama party leader, kama kiongozi wake, ya kwamba kama unamkanya kwa yale maovu Junet anafanya. Junet hivi karibuni Junet amekuwa na hulka ya kukuja kuwalaghai wale watu wa Migori, aswa mambo ya gold, ya kwamba Junet ana grab zaidi shamba ekari 400. Na hii shamba ambayo Junet ana grab ni shamba ya wananchi ambao wananchi wanachimba kule madini pale. So tunashindwa kwa nini Junet anafanya maovu na kiongozi wa chama cha ODM ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye tunamheshimu huwa amuulizi maswali na baba haongei. So tunakuomba Mheshimiwa Raila Odinga, iwete kawa Junet kama mkweko mfuku, jitokeza wasi tuambie, kwa sababu Junet ametuchosha. Tuko na evidence ya kutosha kwamba Mheshimiwa Junet Mohamed ndio muhusika makubwa ama muhusika mkuu kwa mambo ya kugrab shamba ya watu wa Nyatike kule Usiri, mahali ambao watu wanachimba gold. Vile vile Junet Mohamed amehusika na mambo ya kuwalaghai watu karibu eka 1,000 ya ambao wanataka kuhusia Mchinese. So tunashindwa samba zetu ambazo sisi kama watu wa Nyatike, ambao sisi ni wenye nchi, sisi ni wenye Migori, ya kwamba Junet Mohamed anajidanganya kwamba sasa yeye amekuwa minority leader, sasa yeye ni ndume kabisa. So nataka leo niwaambie Junet bila uoga, bila taswishi yote kwamba kama we ni mwanaume rudi kwenu uende usimame Mandera. Junet, kama wewe ni mwanaume kamili ambao unajiamini kama kiongozi, jinsi unajiamini kwetu Migori, ambao sisi ambao ni wapiga kura, sisi ni wakazi wa Suna East ambao tumekuchagua, si wewe, sisi ambao ni wakazi ambao tumekuchagua. Wewe sio koo wetu, wewe sio jamaa yetu, hatuna uhusiano. Ile tu mwema, hutu mwema watu, maana ya kwamba unaweza kuwa kiongozi kwetu. So kwa sababu umefura kichwa na umemea pembe, jitokeza kama Junet Mohamed, rudi kwenu Mandera, enda utafute MCA ama utaenda utafute mzee wa mtaa kama utachaguliwa, ama mzee wa nyumba kumi kama utachaguliwa, kwa sababu Junet Mohamed haana ukoo hapa Kenya. Junet Mohamed babake alikuwa mkimbizi, alitoka Ethiopia akaingia kule Mandera. Baada ya Mandera, Junet Mohamed wakakuja kufanya biashara kule kwetu Migori County. So kwa sababu huruma na katiba inasema kwamba ukishakuwa mwenye nchi ama Mkenya uko na kitambulisho unaweza piga kura, umeruhusiwa kusimama mahali popote. Na hiyo onyesha kwamba sasa Junet Mohamed yeye ni ndume. Kama yeye ni ndume, aende atafute mbunge kule Mandera. Kama yeye ni ndume jinsi anaamini yeye ni mafia sana, kama Junet ni mafia, aende atafute senator kule Mandera. Kama yeye ni mafia zaidi, anajua system na yeye ni deep state na kuna pesa ya kutosha, Junet Mohamed arudi Mandera, aende utafute governor. Kama yeye ni ndume kabisa, arudi kwao Mandera, aweke watu wa Mandera pamoja, sasa akuwe kiongozi wa wana Mandera. Junet Mohamed hawezi chaguliwa hata mzee ya kijiji kule Mandera. Junet Mohamed anatumia uwezo wetu kama wenye Migori. Junet Mohamed kama sio sisi ambao wapiga kura, Junet Mohamed hawezi kuwa kitu. Junet Mohamed anafura kwa sababu ni sisi wenyewe ambao tumpea authority ya kufura. So imefika wakati tumuongoe pembe ya Junet Mohamed tuweke pembeni. Imefika wakati ambao sisi kama wakazi wa Migori hatutaruhusu wala kwa sekunde hata moja Junet Mohamed akuje kuvuruga maendeleo ya wana Migori. Hatutaruhusu Junet Mohamed akuje kufuruga wafanyabiashara ambao ni wana Migori. Hatutaruhusu Junet Mohamed atumie nguvu kidogo ambayo amepewa na ODM kukuja kufuruga wakazi wa jiji ya Migori. Tutasimama, tutambandua, tutampeleka nyumbani na mapema arudi kwao kule ambao baba yake kule alikuwa mkimbizi kule Mandera, aenda tafute baba yake kule Mandera, asimame huko Mandera kwao, kama naamini kwao ni Mandera. Junet Mohamed katika jamii ya Waislamu wote wale jamii wenye wako hapa Kenya, Junet hana ukoo. Junet hana ukoo yoyote hapa Kenya. Ajulikani ukoo yake ni wapi, ajulikani atoka katika kwenye ukoo gani, ajulikani, ni mtu stranger, ni mtu ambaye tumemuonea huruma. So Junet Mohamed anafaa kujua kwamba Wajaluo wa Kenya ndio walimpea nguvu ya kusimama. JUNET MOHAMED afadhali akina Aden Duale wa Konoko, akina Ali Roba wa Konoko. Junet ako na ukoo gani hapa Kenya? Hana ukoo yoyote. Huyu mtu hata hana ukoo hata Somalia, hana ukoo hapa. So ajui ukoo yake iko wapi hapa Kenya. So JUNET MOHAMED lazima heshimu wapiga kura wa Migori, lazima heshimu wapiga kura ambao ni wa Suna East, kwa sababu hii tabia ya ulafi ya kuja kuchukua pesa zetu na afanye naye maendeleo. JUNET MOHAMED yani hakuna hata mimi kama mkazi wa Suna East kwa ward, huyu jamaa hajawahi fanya renovation yote hata kidogo ya shule. Zile shule zote nilisomea kwa primary, kwa secondary, Opasi Primary, Asante Primary, Raburtaya Primary, hakuna hata Ugwidhi Primary, hakuna chochote ambayo Junet amewahi fanya renovation, hakuna. Ijapokuwa kuna goons na wakora fulani ambao wanakula Junet. Junet ni mtu ambaye Junet umemsaidia. Huyu si mafia, huyu ni mtu anajidanganya. Sasa kama kuna mafia Mandera, asimame Mandera tumuone hiyo mwanaume yake na mafia yake na nguvu zake na pesa zake kama itamchaguliwa kule Mandera. JUNET MOHAMED aheshimu wapiga kura wanatoka Migori, aheshimu wale ndugu zetu ambao Ria ambao tunafanya naye biashara. Tuko na Ria wazuri, lakini JUNET MOHAMED anataka kufuruga hadi jamaa zao. Angalia Mama Zamzam, Fatuma. Fatuma ni mama ambaye ametafuta tiketi ya ODM muda mrefu, lakini kwa sababu ulafi ya Junet, Fatuma hakupewa tiketi ya ODM kwa sababu ulafi, alikuwa anataka pesa zaidi. The end of the day, Fatuma Network amechaguliwa chini ya independent katika kwa sababu utendaji kazi ya wazuri kwa kati yake na wananchi. So JUNET MOHAMED, mafia na pesa zako kwenu Mandera. Simama Mandera, kama utachaguliwa hata mzee kijiji, huwezi chaguliwa. So heshimu wapiga kura wa Migori, heshimu shamba zetu, wachana mambo ya madini. Madini ni yetu. Madini ni yetu. Madini sio yako, madini ni ya wana Migori ambao ni wapiga kura. Hatutaruhusu. Na wana Migori msiruhusu Junet, huyu mtapeli mkubwa, anakuja kututapeli. Asifanye tunakosana na mandugu zetu Oria. Yeye ndio mbaya JUNET MOHAMED, mtu mmoja ndio mbaya. Junet ndio mtapeli, ndio broker, haana ukoo na hana jamii. Yeye kama Junet afunge virago arudi kwao. Awachane na mali ya wana Migori. Tutakataa na tutamuondoa kwa vyovyote. Kama anataka vita, tuko tayari. Kama anataka aende polepole, tuko tayari kumbandua kwa njia yoyote. Ye si mtu hapa Kenya. Atafute ukoo yake ndiye akuje tuambie anatoka ukoo gani. Asanteni sana.